Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hii tunakwenda kushuhudia tukio muhimu na adhimu la kuhitimisha mafunzo ya askari 521 wa mafunzo ya kozi namba 1 kwa mwaka 2023. Kumbukumbu zinaonyesha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba chuo hiki cha Raphael Kubaga mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza ukiwa katika mwaka 2022, ukiwa katika moja ya ziara zako ulifika katika chuo hichi katika hatua za awali na kuanza kuona mafunzo ambayo yanatolewa kwa askari wetu wa Jeshi la Uhamiaji. Kipindi hiko miundombinu ilikuwa ni hafifu kidogo na ilihitaji msukumo wa serikali ili kufanya chuo hichi kuwa imara na ili liweze kuwa ni jeshi linaloweza kuwa na matumaini kwetu kama Watanzania. Naomba kuchukua fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zake za kuhakikisha chuo hiki kinaboreka na kinaendelea na mafunzo kama ambayo leo nakwenda kuyahitimisha. Pamoja na jitihada hizi ambazo Mheshimiwa Rais na nyinyi viongozi wetu wakuu mnaziweka, ni ushahidi uliotosha kwamba maelekezo yako uliyotoa hapa chuoni tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022 yamefanyiwa kazi, na nimpongeze kwa kipekee Daktari Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji na wasaidizi wake wote kwa kazi kubwa waliofanya mpaka chuo hichi kimeendelea kuwa katika mazingira haya ambayo unayaona.
Hello?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umejionea mambo mengi mazuri, upandaji wa miti, upandaji kwa ajili ya kivuli, lakini miti kwa ajili ya matunda na mti ule ambao umeupanda katika eneo lile maarufu linalokwenda kujulikana kama Majaliwa Square. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Uhamiaji limefanikiwa kuratibu zoezi la doria katika wilaya zote za mkoa wa Tanga, na ili kuhakikisha wageni wote wanaoingia hapa wanaingia kihalali na kuzuia wahamiaji haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, udhibiti unaofanywa na jeshi letu la uhamiaji umeongezeka na unafanywa kwa umakini katika vizuizi mbalimbali vya mkoa wa Tanga, lakini pia katika eneo la mpaka wa maji unaofikia karibu kilomita 63 kwa kuhusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu pia umejaliwa kuwa na bahari ya Hindi, na kwa hiyo nalo pia ni lango la mpaka na ni pahala ambapo pia jeshi letu la uhamiaji linafanya kazi. Niwapongeze sana wenzetu wa uhamiaji na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha ulinzi na usalama katika mpaka huo na mipaka ya ardhini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuongezea, jeshi letu la uhamiaji limeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha kikosi maji kwa maana ya Immigration Marine, ambapo taratibu za kuanza zinaendelea katika hatua mbalimbali na karibu watakwenda kukamilisha.
Iko kwenye gari. Mwamvuli uko kwenye
Pamoja na jitihada hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hazikosekani. Kama nilivyosema, mkoa wetu una changamoto ya kuwa na mpaka bahari, lakini pia kupakana na nchi jirani. Kwa hiyo changamoto ya wahamiaji haramu bado ipo, japo imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na tunaamini kwamba vijana hao ambao wamekwenda kufanya mafunzo hapo, wamekwenda kuhitimisha, watakwenda kuimarisha zaidi kikosi chetu cha uhamiaji ili tuzidi kupambana na wahamiaji haramu.
Kuna mwamvuli uko kwenye PA. Mwanangu
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba Tanga iko shwari, hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, hali ya mahusiano kati ya chama, serikali na Mheshimiwa wabunge iko vizuri, na tunaomba umpelekee salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba Tanga tunamisi sana na tunatamani sana aje atufanyie ziara na atembee katika mkoa wa Tanga.
basi.
Tunamisi na tunampenda na tunamwombea dua kila siku azidi kuimarika katika uongozi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya uchache wa muda, naomba kuchukua fursa hii niwakaribishe tena Tanga. Kile kibao cha kwa heri Tanga kiling'oa, kimebaki cha karibu Tanga. Karibuni sana Tanga, na naomba kuchukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Masauni aweze kukaribisha na pia aweze kusema machache. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Asante.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.